Ujambo kabisa. Karibu katika kipindi chetu cha Toto Safari kinachokujia hapa hapa toka Sky International TV, na leo tupo katika shule ya Kato Victoria Pre and Primary School iliyopo hapa jijini Dodoma, na leo watoto hawa wanatua, yaani ziara ya kimasomo. Usiondoke kando ya TV yako, ambatana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yao, ili ujue watoto katika ziara hii ya kimasomo wamejifunza nini. Natumai nawe utajifunza zaidi. Karibu sana.
Wamisionari kutoka Kato kwenda Kongwa, dereva gari, kondakta Eliasi, buti za mbele, buti za nyuma.
Mtazamaji wa Sky International TV, na sasa tumefika eneo letu ambalo watoto wamekuja kujifunza katika wilaya hii ya Kongwa, na nitakwenda kuongea na mtoto mmoja mmoja, baadhi ya waliofika eneo hili ambao wataenda kunieleza safari yao ilikuwaje na wameionaje toka wametoka shuleni mpaka wamefika eneo hili. Jamani, hamjambo?
Hatujambo.
Marahaba, safari yenu ilikuwaje?
Nzuri.
Mmeenjoy njiani?
Ndio.
Na mnategemea mtaendelea kuenjoy hapa eti?
Ndio.
Mtajifunza?
Ndio.
Haya, kila mtu ataniambia amejifunza nini baadaye, sawa?
Ndio.
Haya.
1, 2, 3, start.
Nini kinachoendelea? Eneo hili lilikuwa ni msitu kwelikweli. Kwa kuna msitu, kuna geti la kwanza, geti la ngapi? La pili. Kwa hiyo huingii kirahisi kama sasa hivi. Sasa hivi watu wamekatakata miti, wamepunguza kutokana na mambo mengi. Kwa hiyo ni kuingia mtu lazima ujieleze vizuri, unaingia kuja kufanya jambo gani? Jambo gani? Lakini ujio wao walipokuja na wao walisaidia kutengeneza nini? Zahanati. Kwa wananchi walikuwa wakipata changamoto ya kiafya walikuwa wanakuja kupata ni matibabu. Kwa hiyo umeona UN NGO moja pale tuko tupone. Kwa hiyo walikuwa wanasaidia wakipata changamoto wanakuja kupata matibabu. Kwa walipokuja hapa walikuwa wanafundishwa na nchi karibia tatu. Jeshi la China walikuwa pia wanafundishwa. Lakini kuna jingine ilikuwa hahitaji taji. Hata Russia pia ikaja hahitaji, walikuwa wapo. Ikaja haisemi kwenye maandishi, lakini inasema walikuwa. Lakini mkuu wa kambi yote alikuwa nani sasa? Ni Samora Machel. Sasa hapo Samora Machel akaanza kuonekana. Baada ya Edward Moran kufanyaje? Kufariki. Kwa hiyo alikuwa mkuu wa kambi nini mzima. Wakina Sam Nujoma walikuwepo wapi? Hapa. Rais wa kwanza wa Namibia. Kwa walipokuja hapa waligawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Wale wanaoongea lugha moja walikuwa upande mmoja. Huku juu kote huku ambako tulikuwa sasa hivi. Walikuwa wanakaa wa South Africa na wanamibia. Lengo pia kuleta mahusiano ya kilugha, kuongea lugha ambao wanaweza kufanya wakaelewa. Wakaelewana. Maana sasa tunaongea Kireno, wewe unaongea Kiingereza unielewe kwa sababu anakutukana au tunakusema. Ikawa sio kambi kani mapigano. Sio mjani? Wale ndugu zetu wa Angola na Msumbiji walikuwa wanakaa upande wapi? Wa chini na wa Zimbabwe. Na yule mwingine ambaye alifanya nini? Usaliti wa kama wa Yuda. Tuko pamoja eh? Haya. Mwingine ameuliza, je, uwanja wa ndege bado upo mpaka sasa? Uwanja wa ndege bado upo. Na unatumika mara moja moja. Mara mwisho alikuja mkuu wa majeshi wa Namibia. Tuko pamoja eh? Ehe, nasikosei. Huko tukisimama kwenye ile tuta kwa mbele kule tunauona. Na ndio maana sasa hivi jeshi la wananchi limerejea. Kutakuwa kuna kamandi ya anga, kamandi ya nchi kavu, kuna JK na JKT. JKT wameshaanza kufika, baadhi ya wanajeshi wameshaanza kuja hapo. Unaona mji wa Kongo sasa hivi umechangamka. Sasa hivi hata ukitaka chumba hapa vimepanda nini bei? Mwanzo mtu chumba shilingi 20,000 anapata. Sasa hivi chumba na sebule ikiwa na choo ndani 150,000 na nusu kwa mwezi. Wakati mwanzo kwa 50,000 tu anapata. Kwa wameanza. Kwa lengo la kamandi ya anga ni kwenda kukaa kwa ajili ya kuobserve uwanja wetu ambao kama uwanja nini Wazaru. Wazaru. Kwa tayari watu wa Machenje mtaula kule wote wameshaanza kulipwa lipo kwa ajili ya kusogea kulipisha nini jeshi. Na kuna eneo tunaweza tukakaa tukaiona kambi ya jeshi ipo. Ipo kule juu. Walikuwa watakarudi hapa hapa, lakini baadaye wakaambiwa lazima muihamishe na shule. Kwa na Besta wakatafuta eneo jingine, lakini bado wakaendelea kulinda eneo lao hili hili. Swali jingine aliuliza nini reli? Baada ya kambi hii kufa, baada ya mafunzo kukamilika, zile nchi zote zilianza fanyaje kurudi. Shirika la reli la Tanzania lilikuja kuihamisha reli kutoka hapa ikahamishiwa upande wa Mkwa, na silisema barabara hii kubwa ilikuwa ipo kule, iko wapi? Iko hapo mbele mbele, na ikahamia kutoka hapa ikahamishiwa upande gani? Ule wa kuu. Kwa vile vyuma vyote vile vilikuja kuondolewa, ndio ikatengenezwa reli ni ikatoka kule Dar, lakini haipiti tena Kongo, inapitia upande nini wa Mpwapwa. Tunaanza kuelewana vizuri. Kwa hiyo walituachia ibaki tu hayo majengo pekee, lakini reli ilihamishwa ikaanza kutumika kutengeneza reli ni ya kati. Ehe, jambo jingine, swali nimejibu yote. Haya. Okay, anaulizwa Edward Moran alikufa lini? 63. 1963 kama sikosei.
We
Sema kwamba reli ilikuwa inatoka Dar es Salaam inaishia Kongwa, si ndivyo? Kwa ilikuwa inaishia kwenye jengo nyuma ya jengo hilo. Reli ilikuwa inaishia wapi? Ha? Unaona nzuri? Umeelewa nzuri? Baada ya kambi kuondoka, basi zile nyumba zikang'olewa, ndio ikapelekwa na kutumika kuongeza reli ya kati ambayo kwa upande ni wa Mpwapwa. Tuko pamoja? Unaona nzuri? Sasa hili jengo hili lilikuwa linatumika kama nini sana? Kwa hiyo mshapiga picha, mtatoka hapa, mtaenda mbele hilo jengo, mtakuta kuna kibao kinajieleza ni kenye ambako nao tunatumia jengo kama store ya vifaa. Mfano tumeweza in our lecture there, are together? At this party, only South Africa and Namibia are living at this area. But when they come here, they divide into two parties. And that part there for what? Namibia? Namibia. We go over there. Na ndio maana hapo unaona jengo nasema the building used by ANC Commander Lieutenant General Lieutenant je Gilbert Oti Ramano. Kwa South Africa walikuwa zaidi portion ya wapi ya huku ndio walikuwa wanaishi zaidi. Ambako nao ni nyumba bado ni nzima, inafanya kazi vizuri kabisa hii nyumba. Kwa tusema wale wakubwa wale ndio walikuwa wanalala kwenye nyumba. Sisi mbukila mbukila tulikuwa tunalala kwenye matenti. Tumeelewa vizuri? Wakubwa raha pia. Si ndivyo? Ila kwenye kushambulia naanza na mkubwa. Kama ilivyoanza nani na Edward ni morali. Kwa hii nyumba sasa hivi ina pati mbili. Upande ule wa kule ni mkuu wa shule. Ndani ina vyumba viwili, sebule, jiko liko ndani, choo liko wapi? Liko ndani na store iko ndani na ina fence yake nyuma. Upande huu hapa mlango huu anakaa makamu ni wa mkuu wa shule. Tumeelewa vizuri? Kwa anakaa watu wawili. Kwa hapo ina partition. Lakini ndani ina hivyo vyumba viwili, ina sebule, ina jiko, ina choo ndani. Tuko pamoja na huduma zote ziko wapi? Ziko ndani. Ziko. Tumeelewana vizuri? Na haya majengo ukiangalia safari yake mnalionaje? Haya majengo ya kujengwa na wapigania uhuru yalijengwa wakati wa project ya nini ya Karanga. Kwa wapigania uhuru waliyakuta. Kuna ambao waliyajenga wao kama wao. Kwa tuelewane hapo vizuri, tuko pamoja eh? Haya majengo haya waliyajenga wakati wa project ya Karanga. Kwa baada ile project yetu ya Karanga kufa, ndio shirika la ikafanya ikayachukua. Kwa wakati tunakuja na wapigania uhuru waliyakuta haya majengo. Tuliposema factor ya kwanza kuchagua eneo la Kongwa ilikuwa nini? Ni infrastructure. Ilipelekea. Kwa jengo hili nalo lilikuwa na tuna kiongozi mwingine. The building used by Commander Comrade Mabuya. Comrade nani? Mabuya. Comrade imetokana na neno la Kireno likiwa na maana gani? Ndugu, ndu. Nzuri, ina maana ya nini ndugu? Kwa Kiswahili nini ndugu? Ndugu. Ingaje neno comrade lina historia ndefu, lakini nao ndio kama neno ni ndugu. Lakini mimi siwezi kukuita wewe comrade. Mimi naweza kumuita mwalimu pale comrade. Angalau tutachukua wale watu ambao tunalingana ni kwa rika, tunaitana comrade, comrade. Lakini mimi siwezi kukuita comrade. Tumeelewana vizuri eh? Wewe unaweza kumuita huyu comrade kwa sababu mnalingana kwa umri. Tumeelewana vizuri eh? Lakini comrade ina maana neno Kiswahili ni ndugu. Ndugu. Watu ambao mnaiva kwenye eneo moja kiitikadi na kifalsafa. Chonjo tu ya kujuana kwa vimo, lakini lazima muwe na itikadi ya aina hii. Kama kwenye siasa basi wote mkiwa CCM wote tunakuwa sisi. Wote tukiwa chama A, wote tunakuwa chama tunaitana comrade. Na hata kwenye vyama vya walimu huko unakuta SWT kule tunaitana comrade Juma, comrade Ali. Tuko pamoja eh? Tumeanza kuelewana neno comrade eh? Lazima watu muwe na falsafa, muwe mnaiva kwenye jambo hili. Kama ni ndugu kwa sababu siwezi kukataa ndani ya ndugu ni ya kwa sababu wote tunaimba wimbo huu. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oh, portion ya kwetu huku walikuwa wanakaa zaidi ya nini? Wa South ya Africa. Sasa tuelekee kule walikuwa wanakaa nini? Wanami.
Malima kilimo cha mboga mboga. Mboga. Tuko pamoja vizuri? Pale kwenye kile kidaraja lile eneo ambapo sasa hivi tutafanya kama shamba la shule. Kwa kama tunavyojieleza, so very explanatory. Together, eh? Ukiona Kiingereza ni kigumu, upande wa pili imeandikwa lugha nini ya Kiswahili. Tuko pamoja? Anasema Frelimo picha namba 1. Sio? Kwa hapa ni kwamba nataka yenyewe ndio ile hapo tunaingia.
Haya.
Kwa previous kulikuwa na
Bado bado rafiki yangu.
kwa pamoja hapa alikuwa anakuja namna ya kuficha nini?
Sio sana.
Silaha. Tuko pamoja vizuri?
Mm.
Hii ni picha ya ndani. Huyu ni Sam Nujoma mwenyewe. Tuko pamoja eh? Hapa alikuwa na watoto wa Kigogo hapa. Si unajua ni? Watu wamekuja kidogo kutembea tembea na wao wamekutana nao wanafurahi. Tuko pamoja? Hapa walikuwa wana refresh kwa senior commander used the trench to discuss and strategy the liberation effort discreetly to safeguard sensitive intelligence for ferrying into wrong what walikuwa wanakuja kukaa hapa kujadili na kutengeneza mipango, si ndio, ya ukombozi, kutengeneza mipango au mikakati ya ukombozi kuhakikisha kwamba nchi zao hazianguki au usalama wao haanguki kwenye mikono ya watu hivi wrong what mikono mibovu, mikono mibaya. Au together eh? Now today how the trench is look. Today this is the trench is a rolling tourism. Kwa inatumika kama kivutio cha na kukumbusha nchi zao au wapigania uhuru au mababu zao walikotoa walikoitoa nchi yao. Au together eh? We wa trench exactly ni kwa ni vigumu. Trench had a tunnel, lina shimo, lina kwa hapa ni andaki. Shimo lenyewe liko wapi? Liko chini, linatoboa mpaka nyumbani kwa Samora Machel. Tutakwenda mpaka kwenye nyumbani ya Samora ni Machel. Au together that connect to it to connect it to Samora Machel house which allowed discrete movement ambayo inasaidia movement za between the trench and Samora Machel residence. Andaki. Kwenda kwenye tunnel wakafanyaje? Wakazi. Tumesema ile eneo lina nyoka nyoka wengi, si ndio? Na ukumbuke hapa ni shule, kuna tabia tofauti tofauti za watoto wamelelewa kwenye malezi tofauti na makuzi ni tofauti. Unaweza kuwa unatafuta mwanafunzi darasani, kumbe mwamba yuko huku chini anakula bangi, wanafanya michezo nini ya? Kwa hiyo inatumika kama sehemu watu kujifichia na kufanya mambo nini yao. Lakini kumbuke kuna nyoka, unaweza kukuta wanaingia wanacheza tukangatwa na nyoka. Pia kuna walimu wana watoto wao, kuna makazi ya walimu. Unakuta mwalimu kakaa kule, anajua watoto wanacheza, kumbe watu wamekimbilia wapi huu? Mara wameingia chini ya ndani. Kwa pia wakaliziba kwa ajili ya usalama na mambo mengine siri za kije. Kwa hapo katikati wameliziba, kwa hatuwezi kutembea humo chini. Ila wenyewe akija kuhitaji wanavunja hizo njia zifunga ya kuingilia na kufanya ni fumigation. Unaposema fumigation si mnaelewa eh? Wanafanya fumigation kuua takataka zile ambazo ziko. Kwa huko chini una uwezo wa kutembea, kupita kama kawaida. Ila siri kwenye handaki unatakiwa pia uwe na afya nzuri.
Amy, go.
Rudi pale sawa, usio kanidai baadaye.
Ipo kwa fujo. Jamani, mbona mimi sijapiga picha?
Rudi pale.
Ngoja kwanza. Mimi natoka kwanza tokeo.
Eh?
Hakuna mtu wa support hapo.
Yupo.
Huko chini kuna watu wanaongoza wewe. Shuka taratibu taratibu.
Moja moja.
Sasa yote mtushikie vitu vyako. Ukifika hapo.
Naomba picha ipigwe kwa makini. Naomba picha zipigwe kwa makini.
Shukeni taratibu taratibu. Waje tuwaambie waje.
Seti na nilia hapa.
Hey, wait, wait.
Subiri mpige picha, mnatoka na picha.
Wa direct hapo tu hapo. Yaani hicho ndo nakitaka hicho.
Ah, wewe ingia tu, ingia.
Pole pole. Pole pole.
Wazunguke nyuma yako, wazunguke nyuma yako kibao. Hawarudi hapo. Tushapiga wao bado.
Unasikia nini? Wewe tulia sasa, anza mmoja mmoja.
Sogea, sogea.
Tayari tupokee na wanaotoka pale.
Hao wawili hao warudi watokee hapo wapate picha.
You wait.
Waanzie hapo hapo mlangoni hapo.
Tulia.
Sio hii ndo.
Hapo hapo kama leo angalia huku.
Angalia huku. Sawa.
Hawa watoto wanawaangalia nyinyi wanamsahau huyu.
Angalia kule.
Hey, you have to look this way.
Angalia kule.
You.
Naomba tu wasimamie waangalie kamera hii juu.
Sawa? Nataka mbili yenyewe kwa inaonekana mara moja. Tumeelewana vizuri eh? Kuna swali? Kuna swali? Hakuna eh? Uliza. Ani alikuwa anaonekana mara moja wakati wa kama vile kwa shule, anaonekana mara moja moja shuleni kwenye mstari parade. Maana yake yanatumika wakati wote wa vita au mapambano kwa ajili ya kusaidia kujificha dhidi ya maadui. Tuko pamoja?
Kwa majina naitwa Madam Mary Richard Mashausi, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Kato Victoria Academy na pia ni mratibu wa safari hii tuliokuja leo Kongwa. Tumekuja Kongwa kwa madhumuni matatu. Moja, tumekuja watoto wabadili mazingira, waone mazingira tofauti na walipo Dodoma mjini. Mbili, tumekuja kwa ajili ya kujenga urafiki, na tatu, tumekuja kwa ajili ya kujifunza. Tazungumzia la tatu kwa ajili ya kujifunza. Tumekuja kujifunza nini? Sasa hivi somo la historia limerudi mashuleni na historia kwenye shule za English medium pia inafundishwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo tumefika hapa ili kujua historia ya wakoloni, maana tumeambiwa eneo hili walikaa wakoloni, zilikaa nchi tano ambazo zilikuwa kambi ya wapigania uhuru. Kwa hiyo tulileta watoto waje waone jinsi wapigania uhuru walivyokuwa wakiishi, pia nini kilikuwa kikifanyika katika eneo hili. Eneo hili ni Kongwa Sekondari ambayo iko katika wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma pia, ambapo tumepata maelezo mazuri kutoka kwa tuliowakuta. Wametueleza mambo mengi, tumeweza kuingia kwenye mahandaki ambayo walikuwa wakiweka silaha na tumeweza kuona nyumba ambazo walikuwa wakiishi viongozi tofauti tofauti. Watoto wamepata mafunzo baada ya mwalimu tuliomkuta, mwalimu mwenyeji ametuelezea mambo mengi kuhusu historia ya hizi nchi tano ambazo zilikuwa zikipigania uhuru. Napenda kuelezea kwa kifupi shule yetu ya Kato Victoria Academy. Shule yetu inapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, na ni shule inayofundishwa kwa English, watoto wanaongea Kiingereza. Ni shule nzuri, iko katika maeneo mazuri, watoto wanajitahidi sana, tuna watoto wazuri sana pale shuleni. Na wakaribisha wote ambao wanahitaji kuingia Kato. Tunapatikana Kisasa, mtaa wa Kato, karibu na Kisasa Sheli. Shule hii ina mazingira ya kujifunzia watoto, tuna madarasa ya kutosha, tuna viwanja vya michezo, tuna talent, tunakuza talent za watoto tofauti tofauti. Kwa mfano tuna walimu wa muziki, tuna walimu wa michezo, pia tuna walimu wa fani tofauti tofauti ambazo zinakuza vipaji kwa watoto ambao tunao. Shule hii ilianza mwaka 2023 na sasa mpaka tulianza na watoto 6, mpaka sasa hivi ninavyozungumza tuna watoto 456. Kwa kweli ninafurahi sana kuwepo Kato na ninawakaribisha wote wanaohitaji kujiunga na Kato wawe na moyo wa kujiunga na shule yetu. Karibuni sana.
Msomi sana leo tunasema toka nyumbani, ulikuwa na mimi Latifa Tibene na ulikuwa na watoto wazuri toka Kato Victoria Academy ambayo inapatikana Kisasa jijini Dodoma. Nadhani umefurahi, umeenjoy na umejifunza pia somo hili la kihistoria kutoka kwa watoto hawa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.